Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na swala zima la msanii kutoka WCB Harmonize kujitoa katika lebo hiyo. Hapa tunamzungumzia leo tutazungumzia mchekeshaji maarufu kutoka nchini Tanzania anayekwenda kwa jina la Masanja Mkandamizaji, ambaye yeye ametoa ushauri wake kwa Watanzania kuhusiana na sakata hilo la Harmonize ambaye anataka kujitoa katika lebo ya WCB. Sasa Masanja kupitia kurasa zake za kijamii ameandika kwamba hakuna mzazi anayependa mtoto azeekee nyumbani. Ni ndoto ya mzazi yoyote mtoto anavyokuwa basi anamwezesha, ikibidi ajitegemee. Nasib Diamond amefanya kazi kubwa na ya kupongezwa kukiona kipaji hiki kilichobezwa na kumsaidia kufikia kwenye kuwa Harmonize wa leo. Isitoshe, kiwango cha Platnumz hakitetereki kisa Konde Boy kuondoka. Isitoshe, ni fahari kwa Diamond kuona hata yule aliyedharauliwa kuchekwa leo amefikia kwenye kiwango cha nyota 5, yani 5 star. Makofi kwa Platnumz, makofi kwa Diamond mdogo wangu. Ombi langu kwa Watanzania, msimtukane Harmonize kisa kuondoka WCB. Kumbukeni na yeye ni mtafutaji. Ni mtafutaji wa kutumia kipaji ambacho kina muda maalum, na asipotumia wakati vizuri itamgharimu baadaye. Huyu Harmonize anatoka kwenye familia ya kawaida kama zetu za hali ya mtu, za hali ya mtu. Leo pamoja na kwamba amesaidiwa, na yeye pia ana mchango wake kufika hapo alipo, hivyo tusimkejeli. Viongozi wa WCB wanakiri kuwa dogo anaondoka kwa heshima na ameomba wakae mezani na si BASATA ili wapitie mkataba ili naye akajihangaikie mbele kwa mbele. Kwa nini tumbeze mtu mwenye uthubutu? Alihoji Masanja. Masanja pia vile vile hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema kwamba, naendelea kusomea kitu ambacho Masanja aliendelea kuzungumza, ni kwamba mnataka tuwe na jamii ya vijana waoga wa fursa. Tumemsikia mara kadhaa akisema Diamond ni kama baba yake kwa namna alivyomsaidia. Sasa mlitaka aelezee vipi WCB? Kahama Lowassa CCM na kisha kurudi itakuwa Konde Boy. Hayo yalikuwa ni maneno ya Masanja. Pia vile vile ni kwamba akishindwa si atarudi, ndo maana anaondoka vizuri. Kwa hiyo Watanzania kuweni waungwana, tusikatishane tamaa, tumuombee na kumtakia mema. Hayo yalikuwa ni maneno mazito ya msanii wa mchekeshaji wa Tanzania Masanja Mkandamizaji. Kumbuka hata wewe kuna sehemu unaenda na kwenda na kwa kadri unavyotukana mtu asiyekosea leo ndicho utakachovuna tena, pengine utatukana kwenye level ya chini kuliko Konde Boy. Hayo yalikuwa ni maneno kwa wale watu ambao wakiwa wakimkebei na kumkashifu Harmonize baada ya kufanya uamuzi huo wa kutaka kujitoa katika lebo ya WCB. Sasa kauli ya Masanja ni kwamba ilikuja siku moja tu baada ya meneja wa lebo ya WCB Sallam SK kueleza kuwa msanii huyo Harmonize anataka ni, alivyothibitisha kwamba ni kweli anataka kujitoa katika lebo hiyo. So ni kwamba Masanja aliandika ujumbe mrefu mno kuhusiana na swala zima hilo, kitu ambacho kipo sasa hivi kati ya Harmonize, mvutano wa Harmonize na mashabiki baada ya kugundua kwamba ni kweli anataka kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Je, wewe una maoni gani? Dondosha katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boys out.